Nawarudilia kwa kusema ya kwamba vetting mbona wafanyiwa na ni wa Kenya? Unapatia point. Mimi napongeza William Samoei Ruto kwa kufanya jukumu ya kuonesha kwamba mandugu zetu ambao wamezaliwa hapa na ni Wasomali wana haki ya kupata ID na pia wafanye kazi na kuwa na uwezo wa kusoma kama wengine. Tuko na madaktari ambao ni Wasomali. Tuko na maaskari ambao ni Wasomali ambao wana protect nchi, wako kwa jeshi na wanapigana kupigana na adui. Mbona ikifika wakati wa ID mnataka kuongea tofauti? Muache kuwa hivyo. Ikifika hiyo kiwango, wewe pia rudi kwenu Sudan. Tutakupea ID kutoka kwenu kwa Sudan, usi ni mkale kutoka nini? Wewe kwenu ni Sudan. Rudi kwenu Sudan kwanza ndio uongee. Mimi kwetu ni Sudan, Bargazel.
Sasa unaenda pia.
Bargazel.
Sasa unaanza kwenda Sudan.
Wakiasili.
Sudan basi.
Wakiasili akina Bargazel. Trudi, unajua Trudi unatoka Ukambani. Kwao ni Kongo penye wanacheza mziki. Yote tano tisa ni ya kwamba sisi wote tumekutana hapa Nairobi, hapa Kenya, tumetoka tofauti sehemu tofauti. Tukisema Kenya ni akina nani? Kenya ni ya Wanubi. Ndio walitangulia kwanza hapa. Unapatia point?
Wanubi.
Wanubi ndio walitangulia hapa kwanza.
Na sio walipata ID like 3 years ago.
Unapatia point? Sasa weka ukijua ya kwamba wacha kubagua watu. Ati oh sijui mimi ni Mkenya, ule ni Msomali, wacha hiyo.
Hakuna kubagua, kuangalia border si kubagua.
Wewe wacha bana. Wewe wacha.
Unaweza sema nini kuhusu Raila kupoteza uongozi wa AU?
Raila kupoteza uongozi wa AU. Baba ametuonesha ni dhihirisho wazi ya kwamba is a leader that he can stand firm na kusema ya kwamba nimekubali ya kwamba ndugu yangu ambao ni Mwafrika mwenzangu ameshinda hii kura, nimwachie aendelee. Hiyo ndio uongozi ya kukubali ya kwamba wakati kuna kupata na kuna kupoteza, na baba hajapoteza kwa vile baba ndo anabaki kuwa African number one leader na tunamcelebrate kwa hiyo kitu anafanya. So mtu mwenye anaweza kusema baba amepoteza kura, huyo mtu anakosea, anazingua. Mtoto mdogo unazingua kwa sababu haujui baba ni nani. Baba ndo baba wa taifa, anabaki kukuwa number one president.
Alisema aliibiwa.
Hakuna kitu kama hiyo mtu alisema. Ndo nawaambia lazima mu practice kitu inaitwa professional journalism, kwa sababu mnaongea tu kuongea na kupiga mdomo na kuongea.
Yeye mwenyewe alisema kuna video.
Hakuna kitu kama hiyo statement ilitoka. We don't believe in rumors. Sisi ni watu wenye tuko straight.
Baba ni mshindani.
Baba ni amefanya kitu amefanya na tunamcelebrate. Tuendelee na maswali mengine tafadhali.
Sorry, before umalizie, kuna swali moja hapo hivi. Sasa recently hapo hivi Willy Paul amekuwa na concert, amekuwa na show hapo Mombasa Road recently, ingekufanyika KICC ikasongeshwa na huko. Then nikakusikia recently ukisema nini? Ati wenye walibuy tickets ni 30 people only.
Wewe ndio ulisikia.
Inamaanisha una hate music ya Kenya ama nini?
Wewe ndio ulisikia na wewe ndio ulisema na wewe ndio ulisikia. Unajua mimi niko kiwango ya juu sana brother kujibu hiyo swali. Hiyo swali nenda utafute jamaa anaitwa jirani wa rais atajibu. Hiyo ndo kiwango ambao mimi nimefika. Kuniuliza kuhusu Willy Paul ni kama kuniuliza kitu ambayo ina happen village. Sijibu hiyo.
Ako chini eh?
Mimi niko kiwango ya kuulizwa maneno za international. International means Cassypool, tulikuona juzi uko na director wa ASAS kwa ofisi yake Faraj, muliongea nini? Muliongea nini? Na kujibu hapo. Unapatiwa pointi? Cassypool, nilikuona uko kwa kiwanda ya kutengeneza maziwa uko Iringa. Uko unafanya nini? Na kujibu hiyo.
Ulikula ngapi?
Unapatiwa pointi? Oh, Cassypool, nilikuona unapita na minister wa health Dr. Moilel. Mko mnaongea nini kwa hospitali? Na kujibu hiyo. Hizo ndo vitu ambazo Cassypool, kuna projects ambao unafaa kuonesha watu Friday kuhusu housing ya president na kujibu hiyo. Nitakuwaje kiwango ya chini ya kuongelea kuhusu mtoto Mjaluo mwenye ako na kifua, mwenye anapiga gym, na muongeleaje bro? How? How do I even talk about him? Unapatia point? Na wewe unajua, naushukuru sana, mimi ni Muislamu, naitwa Yakub Mahali Mweli. Dini imeni humble kiasi kwamba ninaweza kukaa chini. Unajua sasa level yangu iko juu. The fact that naongea na wewe ni dini tu inani control, inaniambia kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, uongee na mtoto kama huyu. Ndio inani control. Lakini sasa kiwango yangu sio kuongea na wewe, lakini nakumbushwa na dini. Aziza ananikumbusha, ananiambia rudisha chini. Dini hairuhusu kiburi.
Zungumza naye.
Unapatiwa point? Dini hairuhusu kiburi ndugu yangu.
Sema naye.
Leo hii tajiri mkubwa anaitwa Firaji ambao ni director wa Asas mwenye ako na magari karibu 1000 trailer, ameandika watu dunia mzima, anapanda bajaji, ananifundisha hofu ya Mwenyezi Mungu. Bakhresa ambao ni tajiri mkubwa mwenye leo hii ukitaka kuona CR ule wanaitwa CR sijui wale ule mchezaji mkubwa Ronaldinho, anakula lunch naye kwa meza. Bakhresa akishuka chini anakusalimia. Alafu mimi najikumbuka najiuliza, Cassypool ndio huko mkubwa sana na huyu mtoto mwenye amenyoa panka na kuongelesha. Dini inani control, lakini bila dini ningekuwa nimekutoa kwenye mic Trudy. Bila dini mimi nakufukuza babu.
Kwa sababu huko ligi yangu, lakini nakumbuka she dini inatukumbusha tukue watu wanyenyekevu babu.
Dini inakurekesha chini.
Tukue na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah, inabidi.
Kabisa. Kabisa.
Kama dini inakunyenyekesha, tafadhali ongelea basi mambo ya Willy Paul.
Ongelea mambo ya Willy Paul.
Sasa siwezi kuingia kwa vitu ambazo hazifai.
Hazifai ya.
Unapatiwa point, kuna mambo ambazo zinabadilisha jamii. Unaniingisha kwa kitu kinaitwa fitna.
Si ni usanii yake.
Fitna dini inakataa.
Vitu havina msingi.
Fitna dini inakataa shehe.
Kweli kabisa.
Alafu unajua tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tunaona vitu za kuongea, tuongee fitna. Tafuta jirani wa rais muongee hiyo. Na namuona atakuja round, tamuita, utaongea naye hapo, lakini mimi tafadhali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tuepuke mambo ya dini.
Shehe, tusiongee, tunakosea.
Haifai. Hiyo ni dini.
Niulize kuhusu Mondi. Niulize kuhusu Mondi.
Asilikataa maneno.
Niulize kuhusu Mondi.
Cassypool, tulikuona na manager wa Diamond Platnumz.
Yes.
Ni nini yaliendelea?
Pointi kabisa, mtoto mwenye amerudi shule saa 8, mtoto mwenye ana hofu ya Mwenyezi Mungu ananiuliza vitu za maana. Tulikuwa na Babu Tale ambao ni maneja mkuu wa Diamond Platnumz. Alikaa na mimi chini akaweka maelezo na akanyoosha maelezo vizuri, akaniambia Cassypool, hii ndio mwaka ambao tunataka ku make sure East Africa music imepanda to the next level. Tunahakikisha kwamba collab between Kenya and Tanzania, muziki za Kenya zinachezwa Tanzania na muziki ya Tanzania inachezwa Kenya, watu watengeneze maokoto. Unapata point? Uliniona pale bunge naongea na watu wapumbavu. Nakwambia dini, shukuru sana ndugu yangu. Dini ndio inanicontrol mtoto ndugu yangu. Yaani ile kiburi ni tungekuwa nao kama tuko ile upande mwingine, huyu tungeongea naye kweli?
Bana we, muache kweli.
Hatungeongea bana.
Okay, Shehe, swali moja
Tuko na shida.
Nani?
hapa. Tumeona most celebrity wana fake life. Ukiangalia mtu kama Azziad ako na madeni kama 3 million. Kama wewe, kwa watu kama ambao wana fake life, unaweza nyosha maelezo?
Usizungumzie huyo.
Naweza kurudia kwa kusema ya kwamba nchi iko na deni sahi China. Hakuna mtu mwenye anaongelea. Nchi zote Afrika they owe China. Wewe umekusikia tunatangaza oh China kuna deni. Tajiri ndo anaomba. Mbona wewe mtoto wa kiume unakaa chini unaongea kuhusu mtoto wa kike ako na deni? Una nguvu gani? Unatoa wapi hiyo nguvu ya kuuliza hata swali kama hiyo?
Haifai.
Wewe ni mwanamke ama wewe ni mwanaume? Kuuliza mtoto wa kike anaomba deni. Mtoto wa kike kazi yake ni kupewa.
Lakini
Unapata mwanamke ni kupewa, kazi ni kupewa, aliumbwa apewe.
Amepeana example, amesema wasanii wa Kenya.
Unapatiwa pointi? Sasa sisi hatuwezi kukaa chini tunaongea kuhusu Azziad. Azziad ni mtoto wa kike ameumbwa kureceive na mwenye alipeana alipeana kwa roho safi. Na mimi naomba Azziad usilipe deni yote. Usilipe.
Ai bwana.
Usilipe, ulipewa.
Endelee kuomba.
Usilipe, usilipe kama ni mwanaume usimlipe. Mwambie akutongoze, usimlipe.
Aomba, aendelee kuomba, aendelee kuomba.
Aombe. Mwanamke kazi yake ni kuomba na anapewa.
Shehe unaharibu.
Ndio hivyo. Mbona mnakaa chini mnaongea kuhusu kila siku mnaongea kuhusu Azziad?
Mwanamke
Simwacheni huyo mtoto apumue babu. Mimi siwezi ongea.
Hakupewa, alikopeshwa.
Unasikiza? Ndio nakwambia wewe ulikuwa akikopeshwa. Wewe alikuwa akikopeshwa.
Si kuna evidence?
Ziko online.
Ndio nakwambia Kenya idadi ya wanawake ni kubwa kushinda idadi ya wanaume. Mtu akiongea na kuona wewe ni mwanaume lakini una udaku ya wanawake. Tuongee kitu kingine tofauti.
Hizo ndo vitu watu wanataka kusikia.
Yes.
Unaona hiyo kitu unasema tusiongelelee, ndo
Yes.
Hiyo ndio wanataka
watu wanataka
Ndio
kusikia.
kusikia.
tumesema ya kwamba leave Azziad alone. Mumuache mtoto wa wenyewe. Kama wewe una deni ujue ni maskini. Mtu yoyote mwenye ako leo hii, matajiri wote dunia mzima wako na madeni kwenye benki. Umepatiwa pointi?
Watu wanarudishanga.
Maskini ndo ananga deni. Umesikia?
Watu ukichukua deni si urudishe. Ni nini?
Atarudisha wakati yenye nafaa. Lakini mimi namwambia usilipe, pelekwa polisi kama huko, utapiga simu toke.
Mpe muda.
Na kitu kingine?
Haya, kuna swali ya mwisho?
Cassypool, umesifia sana Tanzania na viongozi wao.
Yes.
Ni nini unaweza sifia kuhusu Kenya?
Kenya, namsifia William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, Mungu akupe maisha marefu, zidi kuishi maisha marefu. Tunataka 2027 kazi ifanyike, watu wa kusupport, urudi kwa State House. Kuhusu wabunge, pelekeni nyumbani wote. William Samoei Ruto anabaki kuwa number 1 leader mwenye namsifia na baba Raila Amolo Odinga. Kuna kitu kingine?
Ya mwisho labda congratulations, tuliona ulipata deal na maziwa ya Asali.
Asasi.
Yes.
Hiyo ni part. Kuna mingi yenye hazijakuja. Hizo ni kuna mingi. Unajua kuna vitu alafu unajua dini imetuambia tusitangaze shehe.
Tusitangaze.
Ndio sisi hatutangazi chochote. Mungu subhana ametufungulia mlango, riziki tunapata, miguu zetu, hatua zetu Mwenyezi Mungu anatupa. Yaani tunapata, tunapokea babu.
Nashukuru.
Yaani sisi sasa tumeiva, si ni watamu kutushika hivi si watamu mwanangu.
Alhamdulillah.
Kuna hela. Lakini dini imetukataza tusiseme babu, tusikuwe tunakufuru mwana.
Kabisa kabisa.
Ndio hivyo. Kuna kitu kingine?
Tumemaliza.
Tumemaliza,
Kuna kitu kingine?
Asante Cassypool.
tumemaliza.
Haya.
Thank you so much, Cassypool.
Mbona nasikia kuongea tena?
Ongea.